Shetani ananitesa, nitajipa moyo na kusonga mbele. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Amekufa kwa ajili yangu.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama
Khuli khuchakisya esafari yo musakhulu, khuendelee khuba sa nende butaratibu nga khwamile engo mungila endayi, khuchanganyikiwakho ta, khuche khulondekhana nende khuche sa nende program nga efamily ekhuwa, mala khuche sa khurio. Nga khwama ano paka nga khulacha khwola engo, ata nefwe nekhwasoma ta khwenya khuwana nafasi omundu we family aane utaratibu nga khwama ano nga khucha. Musakhulu yuno kamasika kewe kabele kamabofu, khwenya khumuwe sa heshima eyeyo esikale serio. Nono nekhwesenda ta, khuwe omundu we family addressekhokho eprogram nga khwama anano buli mundu amanye nisyo khukhola.
Mbaye saba nji khuwone banyala mwasala babio alafu khwabolera nga bakenda kekhaba bashere bandi baliwo khunyala khwema sana ta.
Asante. Asante. Shapa waserekho.
Seliliyo ta, khumala busa khusala, then bakhuwelesie directive from here which is best to go, bakhusalale.
Semenyanga tinyo ingo yanje yakalira siyomba khumuyeshe yomba khulwanda kweli yomba khulwanda olutinyu yomba khulwanda zinyumba zindi zikwitsanga nisirwa enyumba yanje yatinya yomba khulwanda kweli yomba khulwanda olwanda lutinyu shiritsanga olucheka yomba khulwanda
Nga yanje niyola
enyumba mwikulu ndabikhayo moyo kwanje yomba khulwanda kweli yomba khulwanda olwanda lutinyu shiritsanga olucheka yomba khulwanda nyinga yanje niyola endile nyumba mwikulu ndabikhayo moyo kwanje yomba khulwanda yomba khulwanda olwanda lutinyu shiritsanga olucheka yomba.
Olutinyu. Kweli. Olutinyu.
Tusome. Tukimaliza tutamkaribisha kuhani mmoja atuombee. Tujipe moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla hujaziumba milima wala hujaziumba dunia, na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini, ee wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, ni kama kesha la usiku ingisi. Asubuhi huwa kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweka kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumefaidishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele yako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zimepita katika hasira yako, tumekomeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu siku zetu miaka yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea mara.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme, ni wewe uliyemuumba Mzee Nashon Wetiva, ukambariki miaka yote ameishi Bwana.
Yesu.
Maana mwisho wa mwanadamu ulikuwa umetazamia iwe miaka 70.
Baba.
Lakini kwa heshima yako na yeye, maana alikuwa ni mtumishi wako, ukampitisha mpaka 80.
Yesu.
Ndio huyo akaingia mpaka 90s.
Baba.
Baba, asante kwa hiyo baraka.
Yesu.
Asante kwa hilo ongezeko.
Asante Yesu.
Baba, tunajua ya kwamba hata wanawe unawabariki vile ulimbariki.
Bariki.
Ndio hawa mbele zako Baba, hakika wengine wamelemewa na uchungu wa kumpoteza baba yao.
Yesu.
Lakini Baba ukaingilia, ukawatie moyo, ukawafunge mkanda wa kipekee.
Baba.
Ili safari hii Mungu, hata Yakobo alipoaga, Yusufu alienda kama baba yake, akaenda akamtoa kule, na mambo yale yalikuwa kama hivi ya leo.
Baba.
Wale wote hata wamehusika kwa kuleta huu mwili kuupreserve hapa, tunaweka mkononi mwako.
Asante Yesu.
Hasa jamii na watoto wa mzee Wetiva pamoja na ukoo kwa jumla.
Yesu.
Mungu na majirani kwa jumla, hata nasi kama kanisa Bwana.
Baba.
Na tunaombea hata hii mahali wameweka mzee wetu.
Yesu.
Baba, tunawaombea waliohusika kwa njia moja ama nyingine kuweza kumlinda, kuweza kumuhifadhi. Baba, tunawaombea wakaendelee na hii kazi ikiwa hakika ni nzuri inayopendeza. Asante Mungu. Tunajua mengine hatujaomba utatuombea, maana we ni mwombezi mwema. Katika pendo kuu la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Nami bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam, nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye.
Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Vijiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio,
Tutaonana baadaye.
ndio,
Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye.
Nakam, nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao
Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako shetani, kwa heri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Natoka kwako shetani, kwa heri, ndani yangu niwe salama. Yesu nifiche nisionekane, Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu.
Unaochoma imani yangu. Bwana, naomba, naomba,
Bwana naomba unisaidie.
vumilia, vumilia roho yangu
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu.
unaochoma. Bwana, naomba,
Bwana naomba unisaidie.
naomba.
Roho yangu usiogope, penda Bwana kwa roho na kweli, jitakase mbali na dhambi. Bwana naomba unisaidie. Roho yangu usiogope, penda Bwana kwa roho na kweli, jitakase mbali na dhambi. Bwana naomba unisaidie. Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba, naomba, vumilia, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana naomba, unisaidie. Vumilia, vumilia roho yangu,
Ni mteja, nimetafuta kote sijamuona. Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. We.
Halo, halo, halo. Simu yake ni mteja.
We.
Halo, halo, halo. Hapatikani kwa mtandao.
Hey, halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Yeah.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Ah, familia inalia. Simu yake ni mteja. Ah, baba.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Marafiki wanalia. Simu yake ni mteja.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Hata boma linalia. Simu yake ni mteja.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Ai, watu waje kwa huzuni. Simu yako ni mteja.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Aisha. Kila mahali nimemtafuta sijampata. Hatimaye mahali nimempata sio mahali penye anaweza amuka. Oh, pumzika kwa amani. Yeah. Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Yeah.
Halo, halo, halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Ah, kanisa limekosa. Simu yako ni mteja. We.
Halo, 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 halo. Simu yake ni mteja. Halo, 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 halo. Hapatikani kwa mtandao.
Iwe. Oh, yeah. Ulukha murembe baye. Apayera kharitala. Oyera kharitala. Apayera kharitala. Oyera kharitala. Erekha bana. Apayera khabana. Erekha ritala. Apayera kharitala. Apayera kanisa. Kanisa. Yeah. Shindu mushala muno wakhareshe. Washefwareshera atsile khulukha papa. Apayera khaimali. Oyera khaimali. Apayera khabana. Oyera khamasomo. Era kharitala. Era khaimali. Era khamikunda. Don't worry. Apayera kharitala. Omukhaye. Era khaimali. Era khakanisa. Era khamama. Apayera khababa. Era khamikunda.
Tala. Ulira iwe. Oh, ulukha nomurembe mama. Ulukha nomurembe papa. Oh. Yesu bakhuliranga. Yendiranga. Yenje yaliranga. Ulira iwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tushukuru wale ambao wamehusika kwa msafara wa kutoa mzee mahali alipokuwa, mumemfikisha kanisani. Nataka tuwaombe ya kwamba tunataka tufanye ibada ndogo hapa kanisani, not more than 30 minutes, katikati ya hapo. Kwa hivyo tunataka tupate maombi ya kutuwezesha mkatembea vizuri, mkafika mahali hapa. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo safari. Tuiname tuombe. Wewe ni Baba wetu Mfalme, Mungu kiongozi wa kila kitu.
Yes.
Wewe una uwezo, wewe una nguvu, wewe una mamlaka. Ahadi zako mbele ya mwanadamu.
Na wala kama hutapata kiti, tafadhali simama tu. Wenye kukula muda kidogo sana mkanisa muno na kumala kuchamulwani. Naomba tufanye hivyo haraka haraka kidogo, alafu tuanze. Karibu kanisa ya Nyasaye, karibu sana, tuandamane kwa pamoja, alafu tumalize kwa pamoja. Khwenya khucha khuchi khwenya khunyola olwembo lwa lukhuba nilwakhawa, nitakaribisha maongezi, lakini kwa ufupi sana ndikunyolakho efamily, ndikhwanja nende family. Nitaanza na familia, nitapea familia watoto wawili, msichana na mvulana mmoja. Wenyewe watachagua ni nani ataongea kidogo tu, alafu suwola wele sengaluka lwala ngaluka khola chita hiyo tutaongea baadaye, lakini kama kuna machache unaweza sema utasema. Nikitoka hapo nitapea ndikuwesa mama hii nafasi upande we family bakhese baliwo bombi watasalimia. Nibakhamala ndikhuweresa owekholo ya bamiso nation yabayo miso wesala naliwo na mumundu yesi yesi bali khuwana atasalimia aseme neno moja. Atakapokuwa amemaliza nitaleta upande wa kanisa. Kuliko nende viongozi babili watajo bali ukhesakho, alafu ndecho mwana wa Nyasaye alechekho esomo kidogo yandiko, na tunaomba. Tukimaliza kuomba tutachukua mwili wa mzee tuende kwa boma, tukielekezwa na familia vile wenyewe wamepanga tutatembea vipi. Sawa sawa. Haleluya. Amen. Basi kalikacho
Mimi kwa majina naitwa Mary Nafuna. I'm the first born here kwa boma jumla. Mimi sina mengi ya kusema, ila tu nitafurahisha mzee huwa kumwambia that Dad, you have been a hero, Dad, you have been a loving parent, Dad, you have been my advisor, Dad, you have been my mentor, Dad, you made me to be strong in my marriage, Dad, may your soul rest in the eternal peace.
nondanga Yesu
Mulembe lundi. Esindi khuchia mangi ta. Mbwene mbo Nashon yafukirie olukendo. Syafukirie. Syafukirie. Ata mwesi mwene mbo afukirie olukendo. Khanu sikhuli khuchia mangi saa ino tawe, manyire nji kiliwo emingi kenyekhana kekholekhane engo eyo, khanu sindi khumukhesa ano ta. Manyire nji kolere mwikalo lilia mwene kachakho nomukhono kukwe. Ano nja Nashon mwene kacheresa nende omukhono kukwe. Khani se sindi khuchia mangi tawe, ndikhubola enji papa, omutu oku kakhamenya kwosi, ne kwolera aunju Nyasaye kawola nji luno nje lutalo lulwe. Lwolere nise osiri khuba khumanya olwange tawe. Nese mbolera abana befwe nji tawe khwetinyirise, manyire nji papa achulekhire. Lakini achulekhire mumubili, lakini muroho khulina. Khakhutirane busa, Jumamosi muchuli yole, Kholere papa lukendo lulo lulayi, yesi asime kaola kenya lukendo lulayi ita. Kho muchutire mukhono, muchuyete khucheresa lukendo lwa Nashon lundi lube lulayi nga kasima. Mmecha Patrick Wetiva, ninise omusoleli mukhulunju mungo ya Nashon Wetiva.
Asante.
Nashon kali musangafu sana. Ese nemanji nise chairman wa Bamiso, Nashon kakhabanga my advisor mu ofisi yange. Ne emusalila sekhabi indayi, akende bulayi, Nyasaye amuche mubisala 12. Sesi Nyasaye nikambukule nje munyoleyo khwikhale naye nga khwekhalanga naye ni khu advise Bamiso. Mumecha mulange David Chuma nindi wanda ya Nashon. Asante.
Asante.
Ndugu jamaa na marafiki wote, nasema pole sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, mimi nitasema Mzee Nashon Wetiva ni mzee ambaye nimetembea na yeye, amekuwa mshauri kwa upande wa utendakazi kama kiongozi wake, huku nikisimamia makanisa. Namwambia tu mzee, umejaribu uwezavyo tukitembea pamoja, ukiwa mshauri kwa Kristo, kwa makanisa, na siku yako imewadia, tembea salama. Naweza muita Remas Wasike, mwenyekiti wa makanisa ya Nang'anda Zone. Asante.
Bali nomulembe abo bashalanga.
Mimi kwangu nashukuru tu Mungu kwa kuitenga hii siku kufanana jinsi ilivyo. Mimi kwangu nitasema huyu mzee Wetiva, tangu nianze hii kazi amekuwa mwelekezi kwa kazi yangu. Amekuwa mzee wa umoja. Hakuwa mtu wa kutenganisha. Hakuwa mzee wa ndimi mbili. Na ninajua ni mambo na Mungu. Mungu amempenda zaidi. Mimi nilikuwa bado natamani mawaidha ya mzee Wetiva. Lakini kwa hayo sina mengi, nitasema tu acha Mungu amweke mahali pema. Mzee Wetiva, rest in peace.
Fwesi khusimile sana khumunyola mumati uchi. Bananga James Barasa Khende nindi overseer wa makanisa kefa ka Southern kano. Alafu yani omunju wa Nyasaye abangasa wa Nyasaye. Ngalu Patrick abaya khuwola achi musakhulu afukirie. Nerienya lilie ngalu lyabanga. Khwakhola sa unju all of a sudden. Engira ikhwichiyekho chikhola unju nelibamba hapana khakhukomokhela ano khuchile imana engira ino. Mana kawotokhanilakho na mission. Mana omusakhulu uno kali kasima mission.
Amen.
Ne mission iye khanu ikali yaba mwenenje ino. Bwana asifiwe.
Amen.
Bana ba Wetiva mucho muno esobere ya Wetiva ino icho khuwonia bangi ne muyiunga omukhono ngaluka mulekhela lundi ngalu mwaapile. Bwana wabariki sana.
Majina ni Ernest Wanjala ambayo nimefanya na mzee Nashon Wetiva miaka yote tulikuwa na yeye. Kaniweka coordinator. I was with the quality of leadership, his visions we can see. He had very many visionaries in his home. Na tunaona matunda yake. He was my friend together with Anthony whom you posted all over the country, tulionekana. Lakini nilisema mimi bado niko. Semeni hallelujah. He's just my friend and my true friend. Alikuwa ananiuliza kule Kilifi, niliona wapi walikuwa naona. I have some sons very far. Therefore, Wetiva, my very good friend. Na hata Yesu kali na abecha babiri, mulala Petro alikuwa kifunguu, mwingine the Lamb John. Akasema wewe utakuwa namwambia siri. Ameniambia siri ya hao watoto wake wote. Hata mmoja ndo tunazungumza na yeye ikiwa na Wetiva. So we want to place this occasion, kesho tumalize vizuri. Ni Ernest Wanjala ya walimu nitasemea kwa my ground na Ng'anda for 12 years.
Mujo bana bomwami kwanja khupira asante musakhulu Nashon.
Kali musakhulu mulayi. Kekacha omusakhulu Richard nekhwatakho omwoyo kwengo yino. Musakhulu kamubola achi wa Jason. Khwakhekhala nomusakhulu uyu mukanisa ewange, achulayo naye nacha namuseula kacha ango ano, kakhaba omusakhulu uli mulumirifu, kakhaba omusakhulu uli mulayi. Bwana asifiwe sana. Engila iye lundi indayi niyo, ache sa amenye ulayi, engo iye ilame, kanisa lya Wele lilame. Senise Jason Munyasa, chairman wa banabii. Onembe. Yesu oli waina, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina, Yesu oli waina, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina, Roho oli waina, oli waina, Baba oli waina unjete, oli waina, Yesu oli waina, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina, Roho oli waina, oli waina mulugendo, oli waina unjete, oli waina, Yesu oli waina, wananga, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina ngaliunanga, oli waina, oli waina, Roho oli waina unjete, oli waina, Yesu oli waina, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina musafari, oli waina, oli waina, Yesu oli waina unjete, oli waina, Yesu oli waina, pamoja, oli waina, Yesu oli waina unjete.
Uli ango alayi nakasumuno, toto khusubile Yesu ne khushili moyo. Olwa khulirura ano, khulimenya ninaye. Okhunaya okhungasu nokhukufuwasya, okhumenya bulayi ne khumusubile. Toto khusubile Yesu ne khushili moyo. Olwa khulirura ano, khulimenya ninaye. Akayasubisya nese ne khumusubila. Ne khuli abasenu khulirura ano, khulimenya ninaye. Nakhumusaye Nyasaye abe omusinji kobulamu obutswenukhu mubumenyo bwefwe.
Neno Baba, tunataka kusema asante.
Asante.
Muinue, mbariki, sababu Mungu unaweza. Naomba machache katika jina la Yesu.
Amen. Mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu yote ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Na mipango ya Mungu haina kosa. Hata tena hatuwezi tukalaumu. Yafaa mimi na wewe tujiulize, tutafika umri wa Nashon Wetiva? Manake Nashon amejaribu. Ikiwa ni kulinda miaka, amelinda. Hata amekuwa mwaminifu mpaka kwa serikali alikuwa anapewa pesa za wazee. Na unajua ukiona unalipwa pesa ya mzee utakuwa umepigana vita.
Ndio.
He is a hero. Amepigana vita mpaka serikali imesema huyu mtu amekuwa mwaminifu, amelipa ushuru, amekaa maisha mazuri, acha na sisi tumupe nafasi ya kumwambia shukurani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kando na hayo, Nashon ako na boma lake. Aliona kuwa na boma peke yake haitoshi, akasema lazima nikae na Mungu katika boma langu.
Amen.
Mwami Yesu afume.
Afuma.
Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tunaweza jifunza kwa huyu mzee. Mimi nimekaa na huyu mzee muda mwingi. Tumejadiliana na yeye mambo mengi. Amekuwa mtu wa kufana katika maisha ya mwanadamu. Hata huku kwa Wanyala, mtu ambaye sisi huwa tunaona ni mtu mzuri ni huyu mzee Nashon Wetiva. Nashon salimo bitina tawe. Nashon salimo kukalukhana tawe. Nashon sarera babandu babandi bakhali ne kanisa kekhala nabo. Nashon alikuwa anasema, mimi Mungu aliniokota mwaka wa 73. Abolanga achi, musakhulu Richard kacha mulwanyi lwange mwaka kwa 73. Mana nundi awola achi, kuno si mukanda ta.
Ate efwe achibolelanga achi banenywe khamuwolele. Muchananienge omukanda kuno ta, kuno si mukanda ta, ino sina niyo. Kwa hivyo Nashon hakuleta hapa ili kanisa kimchezo, anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumefanya vizuri na ilikuwa lazima tumlete katika kanisa lake pia akae hapa. Tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13 kinatupa moyo ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mnasema safari ya Nashon imekuwa safari nzuri, kwa sababu Nashon matendo yake ni matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama kubirasa mission automatic. Amepita huko, amekuja kwa kanisa lake. Hata hapa mimi nilikuwa nashangaa, magari yatafika hapa kweli? Magari yamefika bila kusukuma, bila kung'ang'ana. Kwa hivyo tusilie, tusikate tamaa, tusilete makosa ambayo hayana maana. Manya omundu nafwile okhebulila kholomana sana wasio, okhebulila olikho obiya, okhebulila hata wenya upane. Tusiwe hivyo. Heri wafu wafao katika Bwana. Na hata nimeshangaa huyu mzee kabla afike mwisho alikuwa kwa hospitali kule Bungoma, akasema mnirudishe nyumbani. Alipokuja nyumbani akaita maombi, nilikuwa miongoni mwa wale ambao walikuja. Tulipomuombea mara mbili wakamrudisha hospitali, lakini alisema mimi nimebaki sijui na siku ngapi. Kwa hivyo Nashon mambo yake hata yeye mwenyewe alikuwa amepanga, hana hatia huku nyuma. Na mimi nilipokuwa katika maombi yake alikuwa anaita familia yake. Kali alanga basoleli bano amala lundi alanga lundi abakhana babe. Nilishangaa sana na mzee anaita mpaka wasichana mabibi zenu ababo nako lundi bacha lundi alanga bano. Kumbe alikuwa ana prepare watu psychologically, ana prepare.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nono wesi wenyekhana oprepare lukendo lwo, ong'one limenya lyo, ong'one maisha ko sakila kebweni Nashon kamalile.
Amen.
Wakhechano nende kako niko pango linono nenya khole sarakasi. Nashon mambo yake amemaliza. Wewe na yako sasa, na wewe na Mungu wako. Mungu anataka aone utafanya nini katika matanga ya mtu mzuri kama haya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutasoma kitabu cha Zaburi 90. Hicho ndio kitabu ambacho tutasoma. Mimi naitwa Dan Simiyu Wanjala. Musakhulu uno kasimana nende balanganga bali Bishop Richard Mafwabi. Hata lundi bakokingene alomanga ali si mukwa Mungu wote ono bakoki kabisa.
Ndio. Nakukokisa mwene lukhola.
Hata Richard kama ila aluwa siye kafwile. Na huyo mzee amekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amepata naweza tusomea Zaburi 90.
Bwana asifiwe.
Tusome Zaburi 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Daudi alikuwa analilia Mungu, amubola ali umwami, ewewe niwe ngira yefwe, niwe bwekisilo bwefwe, niwe limenya lyefwe niye khunyala khwamenyamo.
kizazi baada ya kizazi.
Lulwibulo lwichao lururao lundi lwibulo lukobolao.
Kabla haijazaliwa milima wala hujaumba dunia,
Wele kabao sibala sino nesikhebulwa ta, bo Wele kabao.
na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu.
Tangu milele, miaka yote, miaka iliyoanza saa hizi na mbeleni ni Mungu tu.
Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini, e mwanadamu.
Omundu nafwa Wele lundi abakapangira ali omundu alafwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wele niyo okobosia omundu mwifu mulufu kaloma ali kobola. And that is the only way. Yakhaba efwe Kesho na baadaye hatujui. Kwa hivyo inafaa tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kama kesha ya usiku, wakarikisha huwa kama usingizi. Asubuhi huwa kama majani yameayo, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika kama na kukauka.
Bulamu bwefwe bana b'omwami, obulamu bw'omunju ulisyo omunju nubyaya mauwa manye sese manyire lunyala ta. Nobyalile kamauwa, nobyalile byakhulia bilayi mukunda nga kamarako, obona kola aundu kapa bimuli, wanja khutimania chingokho, baadaye obona lundi bimuli byakhola birie, byarurayo.
Vinyo.
Kwa hivyo uzima wa mwanadamu, wewe unakaa kama majani. Majani leo yanakuwa yamenawiri, keshowe unaona majani yamekauka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumehifadhiwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita na katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Hata bona Nashon nabwira musimira wele kamuyeta niye musabini ne 80 waloba khuchunga kesende. Lakini fwe bonesi wele akhula mali fwefwe waloba khuchunga chisuku 70 bali wekhakile 80 mala waloba khuchunga sewolakho ta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inafaa tumuombe Mungu na bidii na tuwe waaminifu, tumwamini Mungu kwa maisha yetu, tumuombe Mungu, tusiwe watu wa maneno mengi, kwa sababu Nashon siye mtu wa maneno mengi. Bwana asifiwe. Nashon kasima saniye babukana abali wene. Nashon kasima saniye bakhola likhuwa lya Wele abali wene. Nashon kasima chinyimbo hata ne mwimba hata ibwene khuicha bele sekenyala ta, lakini ne mwimba na akina analia na anacheza. Kwa hivyo huyu mzee ni mtu wa Mungu kihalali. Fwesi khwenya khukhole karama ye kamasika kewe kabeko mundu wa Wele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo tunaomba ya kwamba huyu mzee ni mtu wa Mungu.
Amen.
Hata kila mtu anajua. Khwenya khuli khunyole nafasi khwimbe chinyimbo nomundu safwichanga ta. Omundu afwa kumubili lakini kumoyo sekufwa tawe. Ino ne mwimba chinyimbo ne musangala ne yesi asangala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawashukuru kwa kutulia kwenu. Ninataka tu sisi wenye tumesalia tuweke mioyo zetu kwa Mungu. Ikiwa ni kuomboleza, tuomboleze tukijua ya kwamba hata Yesu alisema hiyo ndiyo njia ya kila mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tushirikiane kama jamii, kama kanisa, kama familia, kama majirani. Yote ambayo tunafanya tufanye kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri sitakuwa na mengi kupita hayo. Ninawashukuru sana, ninawaombea Mungu wa amani awafariji mioyo zenu, kusiwe tena na mambo ya kukata tamaa wala kulia wala kuomboleza, kwa sababu huyu mzee amepigana vita na ameumaliza mwendo wake. Kwa hayo mengi, Bwana wa amani awabariki sana. Nondanga Yesu bulitu nanzibalilanga bilayi amakhuwa ke mubulafu mubilenje byanje enjendanga mubulafu bubwe olenje amalako kanje enjendanga alala na Yesu ulamusubira eyangula eno mwanduke amiyanga mumoyo kwanje aleshe banindosi buka ulamusubira enjendanga mubulafu bubwe olenje amalako kanje enjendanga alala na Yesu ulamusubira. Nataka tuimbe wimbo huu, tukimaliza tunaomba. Labda nirudishe program, lakini mimi nitakuwa nimemalizia. Na ninataka tuimbe na nguvu kidogo. Semenyanga atenyo ingo yanje Aombe kwa ajili ya kufunga maandiko, alafu nitakuwa nimemalizia.
Asante Mwami Yesu yoli wesisa. Mwami khani wasima mundu wali Nashon ino. Bona papa khwechile abundu ekanisa niyo mwene kang'ona. Mala Yesu libukana lyewe lyabele lilayi papa khuloma sa khuli Mwami asante. Bwilwachi kakharera bwilwachi papa bwabira bulayi bwanyola kimyoyo kyefwe. Mbona ono omusakhulu kamalile safari yewe bulayi efwe khusikale khwolane khung'ona limenya lyefwe. Khusabile kamasika komusakhulu ino papa khutangasya khuli wele nosima kolane khuba kamalayi. Muchuli papa we program ile ya muchuli papa nosima okhuyeta. Omusakhulu kamasika kewe kabe kamalayi nga papa missionary. Asante Omwami. Asante we kamaye. Nakhaba basangi bekanisa ino balile bakhalaka lakini papa wime nabo. Asante Omwami. Sala makekhe busime bwa Yesu.
Na Bwana.
Wanaochukua kamera, mnaomba kuchukua kamera kando kando tafadhali. Chukulia kando tafadhali. Asha, mnisaidie tafadhali, itakuwa vizuri.
Kwa sababu ya maombi kwa ufupi, alafu tutatolewa nje kwa sababu ya God viewing. Ndiposa tunasema kila mmoja tulia tu mahali ulipo.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Hallelujah.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli, tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu. Oh, uko nyumbani Yerusalemu. Oh, Yesu wetu anapotuona